Tanga wameshauriwa kutilia mkazo kilimo cha mazao mseto katika mashamba yao ili kuongeza uzalishaji wa chakula wakati wakisubiri kuvuna mkonge. Hassan Hashim anaarifu kutoka mkoani Tanga.
Ushauri huo umetolewa na mratibu wa utafiti wa kilimo cha mkonge katika kituo cha utafiti Mlingano, Shabani Hamisi, kwenye hafla ya siku ya mkulima iliyofanyika katika shamba darasa la Mweli lililopo wilayani Korogwe. Amesema utekelezaji wa mbinu hiyo ya kilimo unamwezesha mkulima kunufaika kwa kuongeza hifadhi ya chakula kwenye kaya na kupunguza gharama za utunzaji wa shamba katika kipindi cha miaka 3 ya awali kabla ya kuanza kuvuna mkonge.
Kwa hiyo hizi tafiti tayari zilishafanyiwa hapo awali, lakini zikawa zimebaki kwenye makabrasha, kwenye mashelfu. Kwa hiyo COSTECH wakaona ni muhimu zitoke kwenye mashelfu ziende kwa wakulima ambao ndio walengwa. Maana kilimo cha mkulima mdogo sasa hivi ndio kinaanza.
Kwa upande wao, baadhi ya wakulima wameomba serikali kwa kushirikiana na Katani Limited kujenga uwezo wa kuwaunganisha na taasisi za kifedha ili waweze kunufaika na mikopo ya gharama nafuu pamoja na pembejeo.
Tupatiwe vyombo, jinsi tutakavyolima ndio jinsi tutakavyolima nini, tutakavyolipa nini mkopo wa trekta, tupate kulima mkonge unaopendeza. Lakini hivi hivi tutatafuta mbegu za utafiti, tutatafuta mbegu hizi za bustani, tutaweka kweli, maana ni mali kidogo, tunaelewa kwamba hekta zangu hizi ngapi hapa zitatosha kupanda.
Sisi hasa hasa kikubwa shida ni kama tungepata trekta tukawa tunasaidiwa kwenye kulima, maana tumeshavunja mashamba na tumepanda, mwingine tunavuna, mwingine tunaendelea kupalilia. Mwingine sasa utakuta mkonge haukui haraka kutokana pagumu pale chini, na tunatumia jembe la mkono.
Kilimo mseto cha mkonge kwa kuchanganya na mahindi, kunde, ufuta na alizeti umemwezesha mkulima kupunguza tatizo la uhaba wa ardhi kwa wakulima wadogo na kuinua uchumi wao. Nikiripoti kutoka wilayani Korogwe ni Hassan Hashim wa Channel 10.